Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na masuala ya burudani na mambo mengine mbalimbali. Siku ya leo tuna mambo mazito sana ambayo yameweza kutokea katika kambi ya Next Level pamoja na Konde Gang. Lakini kikubwa tu ni kukumbushe tu kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia utabonyeza alama ya kengele hapo au notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu pindi tunapoachia. Ukibonyeza alama ya kengele itakurahisishia kwa sababu utakuwa unapata moja kwa moja, hata usipoingia YouTube, ukiwasha tu data habari zinakujia hapo hapo. Leo kuna mambo makubwa sana yameweza kutokea Next Level pamoja na Konde Gang. Nipo hapa na mdau ambaye ni mdau wa burudani. Ngoja tupate maoni kidogo. Vipi kaka?
Shwari vipi?
Kama kawamisha vipi?
Kama kaa niambie.
Kama kawa anasemaje Konde Gang?
Wako poa, wako vizuri.
Wako vizuri.
Yeah.
Mnaambia nini mashabiki zenu? Unaona Konde Gang ni kama design kama lile gang limepungua.
Kupungua kwa Konde Gang sio kwamba ndo mwisho wa Konde Gang au ndo Konde Gang imekufa. Hapana, kupungua kwa Konde Gang tumepunguza tu baadhi ya wasanii ambao management yenyewe imekaa nao, imeona kwamba hawa haitoendelea nao. Kwa hiyo nadhani hivyo, ila Konde Gang bado ipo na Konde Gang bado inafanya vizuri mtaani.
Lakini tunaona hatusikii magoma kutoka kwa wasanii wenu kama Ibra.
Mbona
Tunamsikia Harmonize tu.
mtangazaji, mbona unaongea vitu vya uongo wakati juzi tu hapo unaona Ibra katoa ngoma nzuri tu akiwa na Harmonize ile tunapendeza. Au hujaisikia mwanangu?
Yaani kitambo kidogo sasa, muda ushaenda, inahitajika maana wasio kumsahau mtaani.
Hapana, hawezi kumsahau kwa sababu kile kutoa ngoma ni vitu vya process. Kwa hiyo nadhani waga vinahitaji muda kwa muda. Kwa hiyo nadhani atatoa nyimbo kulingana na muda utakapofika na atakapopangiwa na management yake.
Kuna posti moja aliposti Rayvanny akaandika caption ndefu sana, afu mwisho wa siku akaandika akauliza, nionyesheni ofisi zenu ziko wapi? Vipi gang bado ipo ama
Gang bado ipo na ofisi zetu zipo. Kwa hiyo sidhani aliongea aliposti alitoa wapi, lakini nadhani gang ipo na ofisi zetu zipo na zinafanya kazi masaa 24 hivyo yani.
Zipo pale pale?
Pale pale. Na ni watu wetu wasiwasi. Hayo ni maneno, Konde Gang ipo na haijafa na ofisi zetu zipo.
Ila wasanii tu ndo wameondoka baadhi.
Baadhi wasanii tunao, kwani Ibra sio msanii?
Lakini si mlikuwa wengi, ina maana gang ilikuwa inakamilishwa kwa gang ni watu wengi. Sasa mabaki wawili kweli.
Siwezi kuzungumzia sana kusema kwamba gang ni watu wachache au ya watu wengi, lakini ninachokijua gang inaendelea na watu walioondoka ni sehemu tu walipoishia wao, lakini kuna watu ambao wanaendelea kuendeleza gang kama kina Harmonize, kina Ibra, na sidhani kama tutakomea wasanii wawili, ila nahisi this year lazima kutakuwa kuna mabadiliko Konde Gang, tutaongeza wasanii, management yenyewe itafanya process, lakini sidhani kama wasanii wataendelea kuwa wawili mpaka mwisho. Nadhani kuna ongezeko litaongezeka pale.
Ina maana kuna wasanii ambao wapo ila bado hamjawatambulisha.
Siwezi kusema kama wasanii wapo, lakini ninavyojua kwa katika industry ya muziki kwa ukuaji tunahitaji kuwa na namba ya wasanii kama gang. Kwa hiyo nadhani hicho kitu hata mkurugenzi mwenyewe Harmonize anajua, na unavyomjua Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kushika watu mkono sana, hata hao kina Chidi, kina Kili, kina Angela ni watu ambao alipenda sana mafanikio yao. Umeona, alipenda sana mafanikio yao, lakini unapozungumzia
Haoni kama ni kuporomoka kwa sababu wale walishaanza kufika katika nafasi fulani, alafu unakuja tena unamchukua mwingine unaanza tena kumkuza, haoni kama ni kuporomoka kidogo hapo?
Hapana. Unajua unapoongea kuporomoka, kuporomoka ni hali ambayo mtu umeshuka zaidi. Ndio inaitwa kuporomoka. Lakini tunaposema kwamba kumchukua msanii ukamkuza, kwamba wale uliokuwa nao ni sehemu alipoishia wao. Unajua Kili na Chidi au Angela ni mtu ambaye tayari alikuwa ashajulikana. Kwa anaweza akatembea hata na upepo wa Konde Gang. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni push ambayo Konde Gang imewapa au Harmonize kawapa. Kwa hiyo ni riziki ambayo unaweza kwenda ukaitafuta mbele. Umeona?
Kwa hiyo nadhani hata anaweza akamkamata mtu mwingine mkono chini akamvuta na akampa riziki, maisha yakaendelea.
Lakini kwa pamoja alianza Country Boy, wakafuata wawili Dabo, hatujakaa sawa, akafuata tena mwingine. Hii blaza inakaaje kaje kwa akili yako labda? Kwa wewe labda.
Ndio maana nimekwambia kitu kimoja. Unajua katika sehemu ya maisha au katika kundi lolote la mziki, sio Konde Gang. Sio Konde Gang kwa sababu hata Kings Music nao hivyo hivyo wasanii wanatoka. Umeona? Kwa hiyo ukisema kwamba wasanii kutoka kwamba kwa pamoja, basi tutaongelea Kings Music ya Alikiba kwa sababu Killy na Chidi walitoka kwa pamoja. Unaposemea kwamba wasanii kutoka kwa pamoja utasemea Yamoto Band imekufa. Umeona? Lakini unaposemea Konde Gang haijafa. Ila tu kuna namba ya wasanii wametoka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukisema wote kwa pamoja huwezi jua kwamba mazingira ya kutoka kwao yalikuwaje au mikataba yao ilikuwaje. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani hicho kitu ni kukiachia management yenyewe ambayo ishamaliza kulizungumzia na ishamaliza mambo ya hawa wasanii iendelee. Sisi tunacho focus ni tunafanya vipi ili hawa wasanii wadogo wadogo tuwanyanyue. Unajua ndo ndoto kubwa sana ya Harmonize kwamba kunyanyua wasanii wa chini. Lakini kwa wale waliotoka tusipende kuwazungumzia kwamba wale ni riziki imeifanyaje, imeishia pale. Kwa wanaweza kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine. Riziki sio Konde Gang tu kwamba awe atoke Konde Gang. Anaweza kwenda kutoka kwenye Kings, anaweza kutoka kwenye lebo kubwa tu zingine. Umeona? Kwa hiyo hivyo yani.
Mliwachukua wasanii kutoka kwa Alikiba, lakini tunaona wasanii tangia wapo kwa Kiba yale majina yao yamekuwa vile vile, sio makubwa sana kama ilivyokuwa la Ibra. Wapi ambapo mlifeli labda?
Hatukufeli sehemu yoyote. Unajua katika group la wasanii au katika mfano kama Konde Gang, ni kwanza kabisa katika group lolote au katika gang yote ya muziki huwa inaangalia msanii mmoja mmoja, the way unavyojituma. Umeelewa? The way unavyojituma. Naweza nikakutolea mfano hata kwa lebo ambazo zimefanikiwa, labda tuseme Wasafi. Umeona? Ni lebo ambayo ukiangalia hata msanii mmoja mmoja, licha tu ya kuwa na group, msanii mmoja mmoja kwamba ni msanii mmoja mmoja anajituma, ni kiasi gani anajituma. Umeelewa? Kwa hiyo sitaki kuongelea sana, lakini nadhani kwa msanii mmoja mmoja ni inategemea kwamba uwezo wako wa kujituma ukoje. Umeelewa? Wewe ukiwa unajituma sana, ukiweka mezani ngoma zako pale, sidhani kama kuna mtu akuja kukukatalia, ila tutafuata process ili mradi ngoma zako ziwafikie watu. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni yani katika gang inakuwa ni kujituma. Unajitumaje wewe kama wewe, sio kwa group, wewe kama unajitumaje. Umeelewa? Yeah.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana, asante.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu.